Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi, wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inawezekana kuna baadhi ya watu leo wamefunga, eh? Inawezekana kuna baadhi ya watu leo wamefunga, au tuifunge darsa? Msikiti kama una ratiba wanakuambia siku fulani na siku fulani darsa isiwepo, wangekuwa wanatangaza, kwa sababu mimi siwezi kufunga darsa kwa amri yangu. Kama ingekuwa wametangaza mwanzo tusingekuja leo, tungeiacha leo na kesho. Haya, twende Suratu Zukhruf aya 19. Waja'alu almalaikata alladhina, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Waja'alu almalaikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Wa qalu law sha'a arrahmanu ma abadnahum ma lahum bidhalika min ilmin in hum illa yakhrusun. Am atainahum kitaban min qablihi fahum bihi mustamsikun. Bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Wakadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum qalu inna bima ursiltum bihi kafirun. Fantaqamna minhum fanzur kaifa kana aqibatul mukaththibin. Aya ya 24 hiyo, 25. Tumeanza na aya ngapi? Ya 19. Bado tusogee. Wa idh qala Ibrahimu liabihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Bal matta'tu ha'ula'i wa aba'ahum hatta ja'ahumul haqqu wa rasulun mubin. Walamma ja'ahumul haqqu qalu hadha sihrun wa inna bihi kafirun. Wa qalu lawla nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn 'azim ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Walaula an yakuna an-nasu, hii aya 33 tuiache, tuweke lengo hapa kwenye aya ya 32. Tumeanza na 19, tusisogee sana, itatupeleka mbali zaidi. Tutatoa nafasi ya maswali kama muda umebaki. Suratu Zukhruf, sura ya mapambo, aya 19. Waja'alu almalaikata alladhina hum ibadur rahmani inatha, na wakawafanya malaika wale ambao wao ni waja wema wa mwingi wa rehma wanawake. Waja'alu almalaikata, wakawafanya malaika alladhina, wale ambao hum, wao, ibadur rahmani, ni waja wema wa mwingi wa rehma, yani Mwenyezi Mungu, inatha, wakawafanya kuwa wanawake. Moja katika matatizo sugu ya imani ya kikafiri wakati Qur'ani inateremka ilikuwa ni kufikiria kuwa malaika ni mabinti, malaika ni wanawake. Na fikra hii ya kikafiri imeenea sana ulimwenguni, kumuona malaika kuwa ni mwanamke. Ndio maana hata sisi katika tamaduni zetu za lugha anasifiwa mwanamke anafananishwa na malaika. Pata mwanamke mzuri kama malaika. Kwa nini useme kama malaika?
Kwani nani kakwambia wewe malaika mzuri kama mwanamke mpaka umfananishe? Ndio mpaka zikaimbwa nyimbo kama tulivyosema. Kuna ile iliyoimbwa Kenya, alafu akaimba Miriam Makeba yule wa Afrika Kusini, ingawa aliimba kwa Kiswahili na Kiswahili si lugha yake. Malaika nakupenda malaika, nashindwa na mali sina, ningekuoa malaika. Kidege wanishangaza kidege, nashindwa na mali sina, ningekuoa malaika. Iliimbwa sana hiyo. Malaika ningekuoa. Nani weka kwambia kwa malaika ni mwanamke? Itikadi ya kikafiri, na imeambukiza mpaka katika fikra za wasiokuwa makafiri, yani sisi Waislamu. Na wale wengine katika majumba yao ya ibada wanawafanya malaika ni wanawake, wako pembezoni mwa mtoto aliyezaliwa kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu. Sisi wanawafanya malaika kuwa ni wanawake. Hii ni itikadi ya kikafiri, na hizi ni athari za kikafiri ndani ya mawazo hata ya baadhi ya Waislamu. Kwa hivyo malaika si mwanamke. Basi angalau mtu angefikiri taswira ya malaika kuwa ni mwanamme, lisingekuwa jambo zuri, lakini isingekuwa kufuru au isingekuwa kosa kubwa sana kuliko kumfikiria malaika katika taswira ya nini? Ya kike. Kwa sababu katika dondoo za Kiislamu kwenye Qur'ani na kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama inaonekana malaika anakuja katika tamthili, katika kujifananisha na mwanamume. Kwenye suratu Maryam, farsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Mwenyezi Mungu anasema farsalna ilaiha ruhana, tukamtumia roho yetu. Na hapa ndio pale tunaposema neno ruhu katika Qur'ani linakuja kwa maana ya malaika. Fa arsalna ilaiha ruhana, tukamtumia roho yetu. Fatamathala laha, ikajimithilisha kwake hiyo roho, basharan sawia, mtu wa sawasawa. Qalat, akasema Bibi Maryam, inni a'udhu birrahmani minka, mimi najikinga na mwingi wa rehma dhidi yako wewe. Na akasema minka, hakusema minki ambayo ni ya kiume. In kunta, hakumwambia in kunti taqiya, ikiwa wewe unamcha Mungu najikinga kwa mwingi wa rehema kwako. Qala, akasema, wala kusemwa qalat, kwa hivyo amesema kama mwanamme. Innama ana, si penginevyo mimi, rasulu rabbiki, ni mjumbe wa Mola wako, liahaba laki, nikuzawadie, ghulaman zakia, kijana mtakatifu. Kwa hivyo umeona wazi kuwa malaika aliyemwendea Bibi Maryam hakwenda katika umbile la kike, na ndio maana akaogopa tena kujikinga. Kama angekwenda katika umbile la mwanamke mwenziwe, ana sababu gani za kumuogopa? Kili limekwenda njemba, na yeye yuko kwenye ibada faraghani, na ni mwanamke na hajawahi kuingiliwa wala hajaolewa wala si mzinifu. Kwa hivyo iko dhahiri kuwa malaika kumweka katika taswira ya kiume si tatizo kubwa kuliko kumweka katika taswira gani? Ya kike. Tumefahamiana? Kwenye Suratu Maryam tunalithibitisha hilo kwamba malaika amemwendea katika taswira ya kiume, sio taswira ya nini? Ya kike. Lakini la pili, katika hadithi mashuhuri sana iliyomo katika Bukhari na Muslim, hata kwenye Arbaina Nawawi, Imamu Nawawi akaitaja, ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, bainama nahnu julusun, tulipokuwa sisi tumekaa kitako, idh tala alaina rajulun, ghafla akatuchomozea mwanamme, kasema rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri, mwingi wa nyeupe nguo zake na nywele zake ni nyeusi sana. La yura alayhi atharu safari, haionekani juu yake athari ya safari. Wala yarifu minna ahad, wala hakuna yote anayemjua miongoni mwetu. Hatta jalasa ila nabii fasnada rukbatai ila rukbatai nabii wa dhaka fai ala fakhidhai wa qala ya Muhammadi. Hadithi maarufu ndefu. Lakini mwisho alipoondoka Saidna Umar akakaa kitambo anasubiri majibu kutoka kwa Mtume salam. Mtume akamuuliza, atadri mani saili ya Umar, unamjua yule aliyeuliza ni nani? Qala Allah wa rasuluhu alam, kasema Mwenyezi Mungu na Mtume ndio anajua. Qala innahu Jibrilu atakum yuallimukum amra dina.
Dinikum. Yule ni Jibril kaja kukufundisheni mambo ya dini yenu. Rajulun. Kwa hivyo kumpa taswira ya kiume malaika si tatizo katika imani ya Kiislamu. Tatizo ni kumpa taswira nini? Ya kike, ndio imani ya kikafiri. Tumefahamiana? Lakini sasa leo ndo ziko athari za kiutamaduni mpaka kwenye lugha, tunaona malaika kama vile ni mwanamke. Watu wameimba sana, mwanamke mrembo kama malaika. Yani mwanamke mrembo kama malaika. Kwani nani kakwambia malaika we ni mrembo? Hii habari ya malaika kuwa mrembo hii kakwambia nani wewe mpaka uamini kuwa mwanamke mrembo kama malaika? Nani kakwambia? Unaiokota wapi itikadi hii? Tutahadhari. Nilikuwa na mada siku moja lakini ndo haijapata nafasi ya kusema Waislamu na itikadi za kupenya penya. Kuna itikadi za kupenya penya zinaingia katika Uislamu hizi. Kama si Mungu mtupu na mkono wa mtu, haki ya Mungu na mtume. Unasema haki ya Mungu na mtume, katika kuapa unamtia mtume. Mtume hatiwi katika kasam, hatiwi katika kiapo hata siku moja. Wewe unamtumbukiza. Waislamu na itikadi za kupenya penya zimo hizi, zinaweza zikatutoa katika mitazamo iliyo sahihi na malengo sahihi. Moja ni hili la kuamini kuwa malaika wana maumbile ya kike au wanakuja katika taswira za kike, tatizo, na ni itikadi ya kikafiri. Waja'alul malaikata, na wakawafanya malaika alladhina, wale ambao hum, tena Mwenyezi Mungu asema hum, anawapa bado dhamiri ya kiume, hasemi hunna. Ibadur rahmani, waja wema wa mwingi wa rehma. Kawaita ibadur rahmani, waja wema wa mwingi wa rehma, kama alivyosema kwenye sura Al-Furqani, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kwa hivyo nao malaika nao wamo katika orodha ya ibadur rahman, wale waliotajwa kwenye Al-Furqani pale, ibadur rahmani wa kibinadamu, yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wa idha wa idha wa idha, sifa za ibadur rahman. Lakini hapa ni malaika. Hata kwenye tayatu tunasema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, wale ni waja wema wacha Mungu, mitume, manabii wanaingia. Na mwenyewe Ibilisi akadumba maneno ya kinyumbani, akadumba akataja akasema illa ibadaka minhumul mukhlasina, isipokuwa waja wako watakaotakaswa hao siwawezi, akawaita ibad, kadumba, au Kiswahili chingine kadumbu, cha wale watu wa kusini ya Unguja wasema kadumbu, kule Pemba wanasema kadumba. Ndio hiyo kudumbu, kudumba maana yake kutaja. Kanteswa hata kandumba, yani kateswa mpaka akataja. Ibilisi mwenyewe kadumba mbele ya ibadullahi salihina, kataja akasema hawa siwawezi. Hata Yusufu innahu kana min ibadina almukhlasina, yeye alikuwa katika waja wetu waliotakaswa. Ndio maana Ibilisi akadumba pale kwa Yusuf, kashindwa, kanyanyua mikono juu. Kwa hivyo ibadur rahmani kwa hapa wanakusudiwa malaika, lakini neno hili ni pana, linaingiza na waja wema wengine wote. Sasa akasema waja'alul malaikata, na wakafanya malaika alladhina, wale ambao hum wao ibadur rahmani, ni waja wema wa mwingi wa rehma, wala hawendi kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, wala wafanyi kosa lolote, wakawafanya inatha, kuwa ni majike wanawake. Untha maana yake mwanamke, wakiwa wengi inatha wanawake, female kwa Kiingereza. Tumefahamiana? Kama bibi mama yake Bibi Maryam alipomzaa akasema falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha, nimemzaa mwanamke untha. Kwa hivyo wamewafanya wanawake malaika. Na hii itikadi ya kikafiri ya miaka na miaka kuamini malaika kuwa ni wanawake. Sasa wengine wakasema ni mabinti wa Mwenyezi Mungu, wengine wakasema akawaumba tu wanamhudumia watumishi wake, wahudumu wake, kama ilivyo kule baa wanawake ndio wanaohudumia, basi na Mungu watu wanamungu. Kwani Mungu anahitaji kuhudumiwa? Maana na hizi fikra nyingine sasa unaziona wazi wazi za ubovu. Wamhudumie nini Mungu? Mungu anahitaji huduma gani sasa? Haya mabinti wa nini? Halafu wakae tu, iwe hakuna waume wa kuwaoa, wafanye nini sasa? Halafu kama waolewe wazae, kwani Mungu anahitaji watoto? Naye kakamilika kwa kila jambo.
Hakuna mantiki katika kuamini kuwa malaika ni wanawake, hakuna. Mabinti wa Mungu hakuna. Hata kuamini kuwa ni wanaume hakuna ulazima, isipokuwa katika tamthili, katika kujitokeza, wanajitokeza katika maumbo ya kiume kwa ajili ya heshima na adabu, kama ilivyokuwa mitume wanaletwa wanaume kwa ajili ya heshima na adabu. Na hasa nguvu za uongozi katika fikra ya kidini anakabidhiwa nani? Mwanamume. Ingawa watu wa dunia leo ukisema hivi wengine kidogo wanarudisha majeshi nyuma. Kwani wanawake hawawezi kuongoza? Wanaweza, lakini dini haiwapi kipaumbele kwa namna ambayo wanapewa na dunia. Ina kiwango chake. Tumefahamiana vizuri hapo? Ina kiwango chake. Hata hawa Wasukuma wanaofuga ng'ombe wengi hawa, ukiona ng'ombe wengi, linaloongoza mbele linakuwa dume, lililokuwa mbele kule dume. Na Wamasai wakitaka kuja kuiba ng'ombe wanaliiba lile dume. Wakishaiba dume likishaongoza, wale wengine wote watafuata. Arrijalu qawwamuna ala nisai, mpaka kwenye ng'ombe. Rafiki yangu nataka kuambia, si kwa binadamu, mpaka kwenye ng'ombe. Mtindo uko hivyo hivyo. Lakini tena ndio ukisema mimi kwenye masehemu na wanasema huyu anapenda sana mambo ya dini. Si swala la dini tu, ni swala uhalisia pia wa mambo jinsi ulivyo. Kama midume imepewa nguvu yako maeneo linakuwa jike kama kwenye nyuki, lile malkia likipiga kelele tu hame, wanahama wote. Yako maeneo, lakini si kila eneo linakuwa na nguvu jike. Sehemu kubwa yanakuwa madume. Sasa Mwenyezi Mungu anawahoji, ashahidu khalqahum, je, wameshuhudia kuumbwa kwao hao malaika mpaka waamue kusema ni mabinti? Kwani wewe ukisema fulani amepata mtoto wa kike, ulikuwepo alipojifungua mkewe? Ulimuona alipopitishwa? Ulikwenda ukamfunua ukamtizama? Nani kakupa taarifa? Sasa wanaosema kuwa malaika ni mabinti wa Mungu, nani aliwapa taarifa kuwa malaika ni mabinti wa Mungu? Je, wao walishuhudia walipoumbwa kwamba walikuwa na nyuchi za kike? Hoja wanaitoa wapi sasa? Ni kusukuma maneno tu. Na ndio maana tunasema kuwa ikiwa mtu kasoma vizuri na kasimama kidete katika itikadi yake, ukafiri unabomoka kama nyumba ya karata, kwa upepo iko chini, unaipuliza tu inaanguka. Lakini umesoma kwa hoja. Kama hukusoma kwa hoja, umesoma kwa kusikia tu na kufuata fuata. Na alafu mashekhe wenyewe waliokumwagia dozi walikuwa si watu wa hoja, ni watu nao wa kufuata fuata. Basi tunakwenda tu mpera mpera. Hatusemi hawakufanya vizuri, wamefanya, lakini dunia ya leo ni changamoto. Kila kitu ni kwa hoja. Kama huna hoja, tabu kweli kutetea jambo lako katika dunia ya leo. Dunia leo imejaa hoja. Kwa hivyo kila mtu akiweza kujenga hoja ni bora bora zaidi, eh? Tunaposhindwa kujenga hoja tunasema hapa mimi nimezidiwa, uwezo wangu mdogo, basi hata kuja mwingine atajaliza. Lakini tusiache kujenga hoja wakati uwezo wa kujenga hoja tunao. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ashahidu khalqahum, je, wameshuhudia kuumbwa kwao hao malaika mpaka waseme kuwa ni wanawake? Wana ushahidi gani? Au wapi Mungu kawaambia kuwa malaika ni wanawake? Au ni utashi wao na fikra zao tu? Basi Mwenyezi Mungu anasema satuktabu shahadatum, utaandikwa ushahidi wao kama wanao, wayusaluna, na wataulizwa siku ya Kiyama, wathibitishe. Wapi mnathibitisha kuwa malaika ni wanawake? Hii ni changamoto kubwa kwa kweli, na Mwenyezi Mungu anaonyesha uadilifu. Kama upo wautoe, utaandikwa, na siku ya Kiyama utaulizwa, nyinyi mliamini kuwa malaika ni mabinti wa Mungu, mkasema mna ushahidi, toweni ushahidi wenu, thibitisheni. Na pia Mwenyezi Mungu anaonyesha uadilifu mkubwa sana kwa watu ambao hawana hoja, anasema ushahidi wao utaandikwa na wataulizwa. Maanake siku ya Kiyama hata Muislamu ataambiwa, ehe, wewe ulijua kuwa kusali ni fardhi, kwa nini uliacha sala? Ataulizwa. Si hapa hata kumuuliza, tumuulize mtoto akiacha sala unamtandika mikwaju. Wewe unamuuliza kwa nini mwanangu usali? Si unampiga tu kama unataka kumpiga. Sasa Mwenyezi Mungu atauliza kwa nini hamkusali na mimi nilisema lazima. Basi tu Mwenyezi Mungu anataka siku ya Kiyama pawe na fursa kila mmoja asije akasema kaonewa. Kila mmoja akapewa fursa, hata kama hana hoja ya maana aseme, alafu atajibiwa. Kwa hivyo wataulizwa kama wanaweza kujitetea wajitetee. Waqalu, itikadi nyingine sasa inakuja mbovu, Ile moja ya kusema malaika ni mabinti wa Mungu, iko nyingine nayo mbovu kabisa wanayo hii, na hii vile vile baadhi ya Waislamu tunayo ile ya kule, baadhi ya Waislamu inatuandafia andafia tu ya kuishi malaika wanawake. Hatuamini kama malaika wanawake, lakini ile katika kusifu nini, mara mnatumia jambo lile ambalo ni itikadi za kikafiri, yale ni marashi yamewarukia. Sasa hii nyingine, waqalu, na wakasema makafiri, lau shaa arrahmanu, kama angetaka Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, ma abadnahum, tusingewaabudu hawa tunaoaabudu. Katujalia Mwenyezi Mungu sie tuwe makafiri tuabudu haya masanamu. Itikadi ya majaliwa hii. Ndio baradhuli moja kule mjini, kila kipewa meza sema ndio nishajaliwa. Umejaliwa kupumuliwa kisogoni au umeamua mwenyewe? Unaona itikadi ya majaliwa mbaya sana, kwamba kila kitu nishajaliwa. Mwingine anambia tuweze tukasali, sema mimi sijajaliwa bado, kasali wewe Mungu kakujalia. Majaliwa gani hayo? Unaamua mwenyewe. Mbona ukiwa na njaa unahangaika kutafuta kula, useme ndio nishajaliwa leo nilale na njaa? Majaliwa pale pa kutimiza wajibu, pa kuacha haramu, unasingizia majaliwa. Huna pesa, sasa basi mimi ndo nimejaliwa nisiwe na pesa, ukakitako. Mbona unahangaika kuzitafuta? Unakopa, unaiba, unasema uongo, unahadaa. Hukubali majaliwa huku, unakubali majaliwa kule tu. Visingizio. Na hivi makafiri wamevitoa sana, na itikadi hii imo ndani ya fikra za baadhi Waislamu. Waislamu wanabweteka kwa itikadi ya majaliwa, ndio nishajaliwa. Kuna eneo lazima usalimu amri kwa majaliwa, kuna maeneo ni utashi wako binafsi, lazima upambane, na pale ndo penye mtihani. Majaliwa yapo, yako wazi. Umejaliwa kuzaliwa Zanzibar, umejaliwa kuwa mweupe au mweusi, umejaliwa kuwa mrefu au mfupi, umejaliwa kuzaliwa kijiji fulani, umejaliwa kutokana na familia za kimaskini. Haya hujayaamua, umeyakuta. Lakini yaliyobakia kuhangaika mengine si majaliwa, ni jitihada zako mwenyewe, na ndio utakazohukumiwa. Usisingizie majaliwa. Mmoja katika makafiri baniani mmoja alikuwa waziri mkuu wa India zamani, anaitwa Jawaharlal Nehru. Jawaharlal Nehru si Muislamu, lakini aliwahi kusema maneno ya hekima sana mpaka baadhi ya makamusi ya lugha ya Kiingereza yakawa yananukuu methali zake kwa Kiingereza na kuzitia kwenye makamusi. Alikuwa mtu mmoja hodari sana wa kufikiri na kusema. Siku moja akasema hivi, maisha ya dunia ni kama mchezo wa karata. Mtu hana uamuzi juu ya karata anazopewa, lakini anao uamuzi juu ya karata anazozicheza. Unapoingia kwenye karata zinachangwa zile karata, cha cha cha, kama ni chani si nene wa 60 3 3, unapewa zako. Pale pa kupewa huamui nipate rehe, nipate trufu, nipate nini. Huna uamuzi juu ya karata unazopewa, lakini ukishakuzipokea nicheze ipi, huo sasa ni uamuzi wako. Umefahamu maneno yake? Na kwa hivyo maisha ya dunia ni kama mchezo wa karata. Huna uamuzi juu ya karata unazopewa, lakini una uamuzi juu ya karata unazocheza. Wewe hukuamua uzaliwe Pemba au Unguja au Tanzania bara au visiwani au shamba au mjini. Hiyo karata umepewa, huna uamuzi. Hukuamua wewe mwanamume wala mwanamke, mweupe au mweusi, mrefu mfupi, pua yako pana au nyembamba, inatangulia kwenye kikombe cha kahawa, hukuamua. Uwe na sura ya kuvutia au sura ya kuchukiza, hukuamua. Hizo karata tu umepewa. Sasa ushapewa, unazicheza vipi karata hizo ulizopewa? Unachakarika vipi kuondokana na hali ulionayo kusogea mbele, au kama hali nzuri kubakia nayo isikutoke? Hapo ndo utakapojadiliwa. Hujadiliwi kwa karata ulizopewa, utajadiliwa kwa karata ulizocheza. Tumefahamiana? Nehru baniani kafiri, lakini khudhi alhikma walau min famil kalbi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema chukua hekima hata kama imetoka kwenye kinywa cha mbwa. Madhali ni hekima, wewe chukue tu. Kasema maneno mazito sana. Maisha ni kama mchezo wa karata. Mtu hana maamuzi juu ya karata anazopewa, lakini ana maamuzi juu ya karata anazozicheza.
Sasa Mwenyezi Mungu hatokujadili wewe kwa nini uzaliwa Zanzibar, kwa nini uzaliwa Tanzania, kwa nini uzaliwa Afrika, kwa nini ulikuwa mweupe, kwa nini ulikuwa mweusi, kwa nini ulikuwa mfupi, kwa nini ulikuwa mrefu. Hayo hajadili wala utaujiwa hayo, hayamo kabisa katika masala la tazulu qadama abdin yauma alqiyamati hatta yusala an arba, kwamba miguu ya mtu siku ya kiyama itaondoka mpaka ulizwe mambo manne. Hayamo haya ya asili za mtu wala nini, kwa nini ulikuwa mwanamume, kwa nini ulikuwa mwanamke, hayo si yako. Karata umepewa, ulizicheza vipi? Ulizitumia vipi karata hizo katika maisha yako ya dunia? Ulipewa akili, umetumia vipi akili yako? Ulipewa afya, umetumia vipi afya yako? Ulipewa muda, umetumia vipi muda wako? Ulifikiwa na ujumbe, ulipokea vipi ujumbe kutoka Mola wako? Na haya ndio utakaulizwa. Kwa hivyo hakuna kisingizio cha majaliwa. Tunarudi tena. Basi wakalu, wakasema kwa kusingizia, lau shaa arrahmanu, angetaka mwingi wa rehma, ma abadnahum, tusingewaabudu hawa. Ma lahum bidhalika min ilmin, hawana katika hilo wao elimu yoyote katika haya mambo wanaosema. Wanasukuma tu, hawana ujuzi, wanajisemea kwa kuvurumisha tu na kwa kujitetea. Inhum illa yakhrusun, hawana lolote wao isipokuwa wanasukuma tu. Yakhrusuna ndio wanavurumisha, wanalenga tu ovyo, wanarusha rusha tu maneno. Alkharsu katika lugha ya Kiarabu manake ni kukadiria bila kuhesabu. Kwa mfano wale watu wa shamba wanajua pana shungu ya nazi, halafu anaitwa dalali, anambia unafikiri nazi hizi ngapi? Nasema hizi nazi 1000. Mkizihesabu zinakuwa 950 au 1050, ndio kharsi. Kakadiria. Hamidi, kule Pemba zamani walikuwa watu wanakuja kukadiria karafuu kama unataka kukodisha. Sijui mpaka leo ile shamba lake mtu anaweza pishi ngapi zitatoka hivi. Anakagua, anahesabu mikarafuu, anazunguka pishi 200 hakosi huyo. Ile ndio inaitwa nini? Khars, kukadiria, kwamba huna wewe hisabu za msingi, lakini unatumia kichwa chako, kichwa mchungwa kukadiria. Sasa waliokuwa mabingwa wanakuwa wanakosea kidogo, sio sana. Umenifahamu? Wale wa kamba wale, inawekwa kamba hivi imezongwa, anaulizwa kamba hii hadi ngapi, mikono mingapi? Anaiangalia hiyo haipungui mikono 30. Mkienda kupima 29 au 28, kaikadiria. Ile ndo khars. Tumefahamiana? Basi inhum illa yakhrusuna, hawana lolote, wanakadiria tu, labda hivi labda hivi labda hivi, lakini hawana hoja hasa katika hili wanaolisema. Tumefahamiana vizuri hapo? Na katika mambo ya itikadi haitakiwi kukadiria kadiria na kubahatisha bahatisha, kwa sababu imani ni mambo ya uhakika kama ilivyo dawa. Usio ukakadiria tu, pana mti hapa nauona unanukia, unaweza kuwa utanifaa kila huu, ala ukifa, kwani pale pana kukadiria pale. Madawa yataka vipimo na ujuzi, usikadirie. Daktari kakupa vidonge, kakuandika, nimepoteza kile cheti, aliniambia nile vitatu au nile vitano, labda vitano. Rudi kwa daktari muulize, bwana, cheti kimenipotea, dozi ilikuwa ngapi? Usije ukala dozi ikawa kubwa. Yale mambo ya imani na mambo ya msingi hakuna kukadiria. Tumefahamiana? Lazima uwe na hesabu kamili juu ya jambo. Inhum illa yakhrusuna, hawana lolote hawa, wanavurumisha tu. Nimetumia neno hilo, kalitumia Sheikh Abdullah Saleh Farsi katika tafsiri yake ya Kiswahili. Yakhrusuna akasema wanavurumisha, na kuvurumisha maana ni kurusha bila kulenga. Kama kuna mwendawazimu hivi, kuna mpole huko avurumisha mijiwe yaani kuna mwendawazimu huko anarusha mawe tu, mpata mpatae, ndo anavuru. Inatoka neno vurumai, vururu, maana vitu vinakuja tu, lakini anarusha ovyo. Hawa wanatupatupa tu katika kusema, wanatupatupa tu, linalowajia wanajisemea. Inhum illa yakhrusun. Na hii ni dalili ya ujinga. Mtu mwerevu hafanyi hivyo. Mtu mwerevu sote, hasa anapozungumza mahala penye hadhara ya watu wakasikilizwa, hatupitupi maneno. Bora anyamaze kuliko kusema jambo ambalo hana uhakika nalo. Tumeelewana eh? Am atainahum kitaban, je, tumewapa maandiko min qablihi, kabla hii Qur'ani, fahum bihi mustamsikuna, basi wao kwa maandiko hayo wameshikamana. Mwenyezi Mungu anahoji kwa kuwasuta. Am atainahum kitaban, je, tumewapa maandiko hawa?
Manake haya mambo ya kusema malaika ni mabinti wa Mungu, hakuna anayejua kwa akili yake, lazima awe na maandiko. Mambo ya kusema tushajaliwa hivi, hakuna anayeweza kujua kwa akili yake mpaka awe na maandiko, kwani aliyejalia ni nani? Si Allah? Sasa utajuaje wewe majaliwa yako kama Mungu hajakwambia? Kadari kaificha, huwezi kujua. Ndo ile wanasema surprise. Surprise wazungu wanayo hiyo, kama anakuletea zawadi halafu anafanya surprise, anaificha. Je, unaweza kukadiria ni zawadi gani? Kama ni halua, kama ni shubiri, kama ni nazi, je? Surprise. Tumefahamiana? Yuko jamaa mmoja alikuwa mtu wa kule kwenu mzee, sehemu za Lindi kule, wanamtania wanamuita Chilipi, anaitwa Silipi. Yaani alikuwa akidaiwa yeye anakasirika, sema Silipi, basi wamemwita Chilipi. Yule jamaa ana uhuni bwana, akitaka kukupa pesa anasubiri pahala pakiza, alafu kama mfano hivi shilingi elfu elfu anazifanya, anahesabu kwa kutia mate kidole, sasa 1 2 3 4 5, hizo anazifunga funga, kumbe ni 3,000 tu. Wewe unafikiri 30,000 labda hivi, lakini vile alipokuita kizani, njoo nikupe pesa pembeni na nini, unaona da, huyu jamaa atanipa pesa nyingi sana, hataki watu waone 3,000. Lakini anapozifanya kama katoa nyingi sana, anakuvuruga kichwa chako. Sasa huu ni ujanja ujanja katika maisha. Kitu usichokijua siku zote kitakusumbua. Kadari Mwenyezi Mungu kaificha, hajatubainishia na hatuijui. Kwa hivyo hatuwezi kusema mimi majaliwa yangu ni haya mpaka ufe, kwa sababu ni siri. Usijiamulie kwamba hivi ndio nilivyojaliwa. Na Mwenyezi Mungu maksudi katufanyia siri ili uwe mtihani duniani. Kila siku tuwe kazi yetu kutegua kitendawili cha majaliwa yetu ni yepi. Usijiamulie kabisa ukawa unalewa afu sasa Mungu kishajalia nilewe. Inawezekana haja kujalia ulewe, umeamua wewe tu. Kakujalia uadhini msikitini, nenda kaadhini ujaribu kama hajao majaliwa yako. Siku moja nilimwambia mtu, mimi ndo Mungu kishajalia, nikamwambia haja kujalia. Acha hii alafu kaadhini msikitini utizame, pengine yale ndo majaliwa yako. Umenifahamu? Make Mungu katutega kwenye majaliwa, hajayafumbua, katuacha uwe mtihani. Sasa anasema ama atainahum kitaban, je tumewapa maandiko min qablihi, kabla hii Qur'ani, fahum bihi, basi kwa maandiko hayo wao mustamsikuna, wameshikamana nayo. Wapi kuna maandiko ya kitabu chengine yanayoyataja majaliwa katika hiyo namna wanaosema wao? Wapi? Katika vitabu vyote Mwenyezi Mungu, Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani, hakuleta habari ya majaliwa wanaoiamini wao. Kote huko hakusema. Wameshikamana wapi na kitabu hicho? Wanajisemea tu kwa vichwa vyao. Challenge. Na kweli siku moja nilimuuliza mtu mmoja mtaalamu wa vitabu vingine, nikamwambia katika Taurati hii iliyopo sasa iliyoharibiwa, Injili na Zaburi hizi zilizopo sasa, itikadi ya majaliwa imeelezwa vipi? Akasema ni hivi hivi tulivyoeleza sisi Waislamu. Hakuna kusema Mungu keshanijalia mimi jambo hili. Kwa maandiko hakuna mahali popote. Fikra zipo, yako makundi huko kama haya na mengine zaidi. Wengine wanaamini ukizaliwa mlemavu ni makosa uliyafanya, Mungu kakutia adabu kakuleta tena hapa duniani. Au wengine wanasema Mungu kakuona, ungekuwa mzima ungefanya vituko, ndio maana kakutia ulemavu. Maneno tu ya itikadi. Sasa mnamuona yule mlemavu, Mungu kamuona mapema yule, angekuwa mzima yule angekuwa mkorofi. Ah, hii nani kakufungulia wewe hii ghaibu hii umejua wapi wewe? Sasa je, Ibn Ummi Maktum aliyekuwa kipofu Mungu kamuona kwa atakuwa mkorofi ndio akamtia upofu, ambaye mtume akamchagua kwa muadhini wake? Wala hakuna kitu kama hicho. Amr ibn al-Jamuh aliyekuwa kiguru zama za Mtume sallam, kwani Mungu kamjua kuwa ataharibu, mbona akafanya vizuri na akafa katika vita vya Uhud, jihadi. Basi tu itikadi za kijinga. Kwa hivyo hizi anazikataa Mwenyezi Mungu. Bal qalu, bali wamesema, inna, hakika sisi, wajadna abaana, tumewakuta baba zetu, ala ummatin, kwa kitambo, wa inna ala atharihim, na sisi juu ya nyendo zao, muhtaduna, tumeongoka. Itikadi za kurithi, hoja yao kubwa tumerithi. Na hili nalo lina mjadala mrefu sana.
Je, itikadi ya kurithi inafaa au ni kwa sharti ukirithi vizuri? Inasaidia itikadi ya kurithi ikiwa nzuri, lakini ikiwa si nzuri inakupeleka siku. Itikadi nzuri ni ile ya hoja kuliko ile ya kurithi. Wengi wanachukua aya hii tu ya kusema itikadi ya kurithi haifai, lakini utaona huku mbele itikadi ya kurithi inafaa, lakini kwa sharti iwe nzuri. Ikiwa mbaya italeta matatizo. Na kwa hivyo itikadi nzuri ni ile ya hoja, sio ya kurithi. Hapa utaona wamesema bal qalu, bali wamesema inna, hakika sisi, wajadna, tumewakuta, abaana, baba zetu. Wanakusudia baba zetu, babu zetu, babu wa babu zetu, wote wanaita abaana. Ala ummatin, kwa kitambo. Umma hapa manake muda, sio umma manake watu. Ala ummatin manake nini? Muda. Ingawa hata ukitafsiri kwa umma manake umma si watu wamekwenda wameishi we mpaka wamekufa. Kwani ummati Muhammadi nyuma yake siku kuna ummati Isa, nyuma yake siku kuna ummati Musa. Hata ukichukua umma kwa maana ya umati watu, bado utapata muda, ndio kinachokusudiwa. Kwa ndio maana wanazuoni wengi wamesema ala ummatin, juu ya muda, kwa kitambo. Tumewakuta wazee wetu kwa kitambo, ala ummatin. Wa inna, na hakika sisi, ala atharihim, juu ya athari zao, juu ya nyendo zao. Athari ni nyendo, kama mtu kakanyaga akaacha. Kiswahili cha zamani nyayo. Sisi juu ya nyayo zao muhtaduna, tumeongoka. Wanaamini sisi tumeongoka, tunafuata nyayo za wazee wetu, na hivi ndivyo walivyoamini, na sisi tunafuata hivyo. Basi hiyo itikadi ya kufanyaje? Ya kurithi. Wakadhalika Mwenyezi Mungu anasema na namna hiyo hiyo, ma arsalna min qablika, hatujatuma kabla yako we Muhammad, fi qaryatin, katika kijiji chochote, min nadhirin, mwonyaji yoyote, illa, isipokuwa, qala mutrafuha, wamesema mafisadi wake hicho kijiji. Mutraf tunawatafsiri mafisadi. Neno la zamani jengine watumbuaji wake. Mutraf ni watu wanaotumbua. Wanaotumbua maanake wanaopenda kutumia vizuri, Au siku hizo sema watanuaji, wanaopenda matanuzi, ndio mafisadi, waharibifu. Na siku zote hawa watu wa starehe na uharibifu ndo hawataki mambo ya dini, hawataki mambo ya miko, kwa sababu unaambiwa hili haramu, hili halifai, hii dhulma, riba sio, si hivi, inakuwa yanawakera sana. Wanaona dini na masharti mengi, wao wanataka uhuru. Na ndio maana wapinzani wakubwa wa dini wanakuwa ni watu wa starehe. Watu wanaopenda starehe hawapendi dini, watu wanaopenda dhulma hawapendi dini, watu wanaopenda madhambi hawapendi nini? Dini. Na hawa ndo waharibifu, mafisadi. Illa qala mutrafuha, isipokuwa kusema mafisadi wake, inna, hakika sisi, wajadna abaana, tumewakuta baba zetu, ala ummatin, juu ya kitambo. Maneno ni yale yale. Wa inna ala atharihim muqtaduna, na sisi juu ya nyayo zao tunafuata. Muqtaduna ni wenye kufata, muhtaduna tumeongoka. Kule hidaya, huku iktida, qudwa. Muqtaduna ni wenye kufata, sisi tunafata hizo hizo athari zake. Kwa maneno ni yale yale, limbadilika neno moja tu. Qala, husema nabii wao akawajibu, kwa sababu kule nyuma akasema wakadhalika ma arsalna min qaryatin min qablika fi qaryatin min nadhiri. Qala, husema mwonyaji wao wanapotoa hoja kama hiyo, awalau jitukum, je, hata kama nimekujieni biahda, kwa kilichoongoka zaidi, mimma, kuliko kile ambacho wajadtum alaihi abaakum, mmewakuta nacho baba zenu. Hata kama hichi ni kizuri. Hoja ya kiakili kwamba wewe unasema hoja yako ni kurithi. Sasa haya, kama umerithi kibaya, kama babako alikuwa baradhuli, mbona usemi nimemkuta babangu baradhuli na mimi narithi niwe baradhuli? Kama ulikuta babako mwizi, kama ulikuta babako mwanga, natakiwa nirithi na mimi sitaki, shekhe nifanyie dua usiniingie mie uchawi, wanaukimbia.
Kama kuna mali hakuna mtu atakayekimbia. Kama kuna cheo hakuna atakayekimbia. Kama kuna heshima hakuna atakayekimbia. Lakini kama kuna maradhi, kama kuna umaskini, kama kuna kurogana, kama kuna dosari, wengine wanakimbia mpaka rangi siku hizi. Kwao wamezaliwa weusi, anatafuta mkorogo, anakimbia urithi wa rangi. Wengine wanakimbia nywele, kwao zimezaliwa nywele za kipilipili, anakwenda kutia makalkiti na madawa ziwe laini. Wengine wanakimbia maeneo, anakwenda kukaa mji mwingine. Kwa hivyo si kweli kwamba watu wanatetea kurithi kila kitu. Watu watatetea urithi mzuri, urithi mbaya hawautetei. Na kwa hivyo kuwakuta baba zetu na jambo si kitu kibaya, ikiwa lile jambo lenyewe ni zuri. Ama likiwa baya hatuwezi kulifata. Ndio msingi. Ndio akasema qala, husema yule anayewaonya, awala ujitukum, hata kama nimekujieni biahda, kwa kilichoongoka zaidi, mimma, kuliko kile ambacho wajadtum alaihi, mmewakuta nacho, abaakum, hao baba zenu. Kwa hivyo inaonekana kuwa kitu kilichokuja kikiwa kimeongoka zaidi, kile kilichorithiwa kifanyeje? Kiachwe. Lakini kama kile kilichorithiwa ndo kilichoongoka kuliko kilichokuja, basi bora kushika kile kilichorithiwa. Tumefahamiana? Na katika sura Yusuf akasema Nabii Yusuf, wattaba'tu millata abai, na nimefuata mwendo wa baba zangu, akawataja Ibrahima wa Ishaka wa Yakuba. Kwa hivyo kufuata mwendo wa baba si tatizo, ikiwa lakini kakaa kwenye nini? Kwenye mstari. Tumefahamiana eh? Isichukuliwe tu kwamba haifai kurithi mambo. Mambo mazuri hayaachwi, mabaya ndio yanafanywaje? Yanaachwa. Mimi na huyu bwana tunaweza kukutana mti mkuu pale. Kuna mambo ya mti mkuu pale hatuwezi kuyachukua. Mimi nilitakiwa nikachukue nikakataa pale. Ngambo utaumwa, nikasema nani umwe. Umefahamu? Yako mambo pale Kilinge pale mti mkuu pale. Nitakiwa mie, nilichukuliwa, niliitwa, sasa bwana wewe ndo utakiwa wazingwa kungeleka. Wazingwa kungeleka. Nikasema nazingwa nageleka, siebu, siyataki. Yako ya kuchukua na yako ya kuacha. Sio kwamba kila kilichopatikana tu kwa wazee kichukuliwe. Mimi kwenye ukoo wangu, jadi ya ubabani kwangu, kuna uwanachuoni na kuna uganga. Zote mbili zipo. Lakini mimi uganga siutaki. Mimi nataka huu. Wajadna alayhi abana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtaduna muqta. Ule ingawa yamo mambo ya kuchukua na kuacha mle, mengine mitishamba, mengine nini, lakini ukisha kuanza kuingia sana kule, mara tamaa itakushika. Mara utaanza wala wao waganga, wala wao waganga, mbuzi wangu wa muhanga, wala wao waganga, nataka nkubebe na mapunje kusokota tayari, au mkongwe wataka tuende tukachimbe. Huyu mmemgundua huyu, na wewe vile vile tukaenda kule tutatafutana kule donge wewe. Hizo hizo jadi, lakini tumezikwepa sote, si hatuzita. Mimi umamani kwangu nakwenda nampata huyu bwana, nikienda ubabani nampata huyu bwana. Na kote kuna jadi. Kote kuna jadi kule. Jadi zile za kuzichimba na nini, nyingine zina shubha. Zina nini? Zina shubha. Mimi ningetaka kukaa kitako kuwa mganga, saa hizi sipatikani. Kitoka Maskati nimeingia Dubai, kitoka Dubai nimeingia Abu Dhabi, kitoka Abu Dhabi nimeingia Sharjah. Amnipate hapa na vikamera vyenu hivi. Lakini akhera yangu ningekuwa naiweka wapi? Akhera yangu ningekuwa naiweka wapi? Bora nibaki tu hivi vina wanachuoni, kwani hautoshi huu? Na riziki napata. Wajadna abaana ala ummati. Tumekuta baba zetu kwa kitambo. Wa inna ala atharihim muqtaduna, na sisi juu athari zao tumeongoka. Qala awala ujitukum biada, kasema je, hata kama nimekujieni na kilichoongoka zaidi mimma wajadtum alayhi abaakum, kuliko mlokutana nacho baba zenu. Qalu inna, wakasema hakika sisi bima ursiltum bi, kwa mliotumwa nayo, kafiruna, tumekufuru, hatutaki potelea mbali, mtute makafiri, tumekanusha. Wanajibu hayo mliotumwa nayo nyie mitume, sisi hatuna haja nayo. Ndio majibu yaliyofanyika huko nyuma kwa mitume mbali Mbalimbali, wasema inna bima ursiltum bihi, hakika sisi kwa mliochotumwa nacho nyie mitume, kafiruna, tumekanusha, hatutaki. Kafiri manake ni mkanushaji tu, au mtu anayeifukia haki isionekane, hatutaki. Na wamekubali hasa wengine kuitwa hivyo. Haya, na tuwe hivyo, blasphemers, tumekufuru, hatutaki hayo mliotumwa nayo, hatutaki. Sisi tunataka vile vile waliposhika baba zetu, jadi ile ile hatuiachi. Sasa hili ndio tatizo, ung'ang'anizi, watu kung'ang'ania, pamoja na kwamba ishakuja hoja ya kuonesha kwa hili silo lilo ndilo hili, ukaendelea kung'ang'ania, hapo ndo penye tatizo. Kule ulikokuwa hujui ukibadilika, ulaika alladhina yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, yatabadilishwa, lakini badilika. Sasa ung'ang'anizi ndio linakuwa tatizo kubwa sana katika mambo mengi sana, na hili tunalo Waislamu si hata katika haya mambo yetu ya kawaida tu ya hoja na khitilafu, achilia mbali yale mambo ya shirki, haya khitilafu zetu za wenyewe kwa wenyewe. Unamjengea mtu hoja asema a, kwani wa masheikh wa zamani walikuwa hawajui? Sisi msimamo pale pale, hatubadiliki sisi. Hata kama mmeleta hoja, hata sitoke wapi, hatutaki. Ipo hiyo. Kuna kuja ukaidi fulani hivi kwamba watu wanaona wakiletewa jambo jipya hawakulizoea, jipya kwa mtazamo wao, si jipya kwa mtazamo wa hoja, wao walikuwa hawalijui tu. Lakini siku moja mzee mmoja alikuwa anasema, mi mambo mapya mapya mnawaleta siyataki. Alafu siku nikamkuta akavaa miwani mpya. Nikamuuliza, mzee, hii miwani ina miaka mingapi? Ah, nimenunua juzi. Hizi mpya za vijana imeingia, nimevaa, nimeona fresh. Nikamwambia, mbona kumbe mambo mapya unayataka we katika upande fulani. Huku tu tukikwambia unasema mapya unayataki. Haya mapya mbona unayataka? Ungevaa zile miwani zako za zamani zile. Akanuna. Si kweli, wanakuwa kuna baadhi ya mambo wanapong'ang'ania hutoa visingizio. Mambo yenu mapya hatuyataki si. Lakini akifika mapya ya kweli kweli wanayachukua. Na unaweza kumkuta kaoa mtoto mwari wa miaka 18 mpya, chuma mpya. Nasema ah, gari bovu alivutwa na gari bovu bwana, langu mie bovu, alafu tena nikafunge na gari bovu, tena nikokota wapi? Nafunga jipya ili nikokote. Kakubali upya. Huku kakataa kwenye hoja. Ulka za watu. Fantakamna minhum, basi tukawaangamiza, tukawanakamisha. Nakama manake ni maangamizi. Fantakamna minhum, basi tukawaangamiza wale waliotangulia kwa ung'ang'anizi wa kufru, baada ya kujiwa na kilichoongoka tukawaangamiza. Mwenyezi Mungu anasema fantakamna minhum. Maangamizi ya zamani yalikuwa yanakuja papo kwa papo, hapo hapo wanakung'utwa. Lakini ziko hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizoomba kwamba umma wake usiangamizwe ghafla kama vile, wapewe muda mrefu mrefu zaidi. Na ndio maana unakuta wakati mwingine jambo lao linakwisha kidogo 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 kidogo, wanamalizika kidogo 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 kidogo, wanapewa kitambo kirefu, hawamaliziki ghafla, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kaomba hilo ili wapate fursa zaidi ya kuongoka wao. Na ndio maana unakuta baadhi ya mambo kila yakibadilika, unaona mambo yanabadilika pole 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 pole, lakini unayaona mabadiliko, ile progress, maendeleo unayaona wazi kwamba hili linaachwa na hili linafanyaje, linafuatwa. Nitakupa mifano. Zamani ilikuwa mkosha maiti ndo anayechukua nguo za marehemu, ndo desturi ilikuwa. Akija pale kama baba yenu kafa, anachagua suti nzuri nzuri, nguo nzuri nzuri, zile mbovu mbovu zote anaziacha mkoshaji. Na kama mwanamke kanga, sijui za mama zote, mpaka walikuwa wanazificha watu nguo nyingine. Lile jambo baya sana ha? Ala, lakini siku hizi limeanza kufa, linaachwa, linapotea. Yaani kuna mengine ubaya wake hautaki tochi, hata mbaya mwezi inatosha kukuonesha kwamba hili ni baya. Yale yanakufa pole pole pole. Tumefahamiana? Lakini haya mengine yanakwenda kidogo kidogo kidogo. Fantakamna minhum, tukawaangamiza. Fandhur, basi tizama, kaifa kana aqibatul mukadhibina, vipi ilikuwa hatma ya wanaokadhibisha, waliowaambia waongo mitume waliopelekwa kwao, waliowaambia waongo watu wa haki waliokwenda kuambia nyinyi waongo, wazushi, Mungu hasemi hivyo, hamjatumwa na mambo kama hayo. Nini hatima yao ilikuwa? Walishindwa wote, wakaanguka. Historia inathibitisha hayo. Firauni ni mmoja katika watu ambao alikuwa mtawala mwenye nguvu sana. Namrud Alikuwa mtawala mwenye nguvu sana, lakini dola zao zimesambaratika, zimeanguka, na zilikuwa kubwa kweli kweli. Nebukadneza alikuwa mtawala mmoja mkubwa sana, lakini dola yake ikadondoka. Kwa wale wanaojua historia ya Mashariki ya Kati wanajua dola hizo zilianguka. Kisra wa Iran alikuwa na dola kubwa sana, imeanguka. Na yeye ndo mtu wa mwanzo kudesign mikate ya Ajemi. Hii mikate ya Ajemi mimi na wewe tunakula. Hamaidi, unajua mkate wa Ajemi ule? Mkate wa Ajemi unaujua? Ule yeye ndo mtu wa mwanzo kudesign mkate ule tunaoita mkate wa Ajemi. Ukisema Ajemi mwingine Ajemi, ni yeye Kisra. Na alikuwa anakula yeye tu kwanza ikulu. Halafu tena ndo kaanza kwenda kwa raia. Na lile tanuri lake wa kubandika pembeni hivi, alafu na kile kingoe kiovyo kwenda kuutoa kwa uchukua, yeye ndo aliotengeneza mikate ile. Na inatiwa yai kidogo nini na kuwa laini na nini. Na ndio maana mkate ule kwa Kiarabu unaitwa khubz Kisra. Ule unaitwa nini? Khubz Kisra. Na Ajem ni Irani, Uajemi. Ndio maana mkate wa Ajem, mkate wa Iran. Ajmi ndio alikotawala yeye Kisra. Na Kaisar au Kaiser alikuwa mtawala wa Roman Empire. Dunia wakati Uislamu unafundishwa, Qurani inateremka, ilikuwa imegawiwa na watawala wawili wakubwa, Kisra na Kaisar. Ulaya yote inamwogopa Kaiser ambaye ni Mtaliana, Roman Empire. Na Asia yote na Afrika inamwogopa Kisra, mtawala wa Iran. Hao ndio walikuwa wababe wa dunia. Marekani wakati huo lam yakun shay'an madhkura, hal ata ala al-insani hinu min ad-dari lam yakun shay'an madhkura, hajawa kitu kinachotajwa. Mjapani lam yakun shay'an madhkura, Mjerumani lam yakun shay'an madhkura, Mwingereza, Mfaransa, Mjerumani lam yakun shay'an madhkura. Wapo washenzi tu walikuwa dunia. Mwenyewe Mtaliana kwa upande wa Ulaya, Roman Empire, na mwenyewe Mwiran kwa upande wa Asia, Persian Empire. Ndio dunia ilivyokuwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaleta suratu Rum, Alif Lam Mim, ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah yansuru man yasha'u wallahu azizun hakim. Suratu Rum inataja vita vya Wataliana na Wairan, Persians. Wairan walikuwa na dola kubwa sana wakati huo, lakini imesambaratika. Hata hivyo wanajitutumua tutumua kama wanavyoonekana, lakini nao kidogo ni watu wana ukaidi fulani kwenye vichwa vyao. Mpaka leo bado kitu cha ukaidi ukaidi nacho kipo kichwani. Na Wataliana ni watu makhabithi sana, mpaka leo wana historia hiyo ya ukhabithi. Rekodi za kimataifa zinaonyesha kuwa taifa pekee duniani linalopungua watu ni Italy. Hawaongezeki watu. Nchi zote zinaongezeka watu. Kila miaka 10 watu wanaongezeka kwa asilimia angalau 3 kila nchi duniani, lakini wao wanapungua. Unajua kwa nini? Na kuna mtu amewatabiria baada ya karne moja Wataliana kama wanakwenda namna hii taifa lao litakufa, kwa sababu hawataki kuzaa, wanapenda starehe. Akizaa mwanamke mtoto mmoja anafunga uzazi, hawazai. Kwa hivyo matokeo yake wanaokufa wanakuwa wengi kuliko wanaozaliwa, inakuwa minus, sio plus. Tofauti na sisi, sisi tunaokufa kidogo kuliko wanaozaliwa. Takwimu za nchi za Kiafrika zinaonesha kuwa kila mwaka sisi tunazidi kwa 0.3, kila mwaka sisi 0.3 tushaongezeka. Sisi tunakwenda mbele, na ndio maana tunakuwa wengi. Wewe usende kwenye matakwimu ya kimataifa, jitizame wewe tu na ndugu zako mliozaliwa na baba yenu na mama yenu mko wangapi, halafu sasa hivi jichukue wewe na ndugu zako mna watoto wangapi. Usende mbali huko kote, matakwimu 0.3 sijui nini, international statistics, achana nazo. Jitizame wewe, mmezaliwa wangapi nyie kwa babako na mamako na kwa babako na mamako, halafu sasa anza kuhesabu watoto wa ndugu zako na watoto wako wewe. Litizameni hilo kundi, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkiuita ya nabiyu salamu alaika, ya rasulu salamu alaika, watakuja wangapi?
Mmetoka kama fashfashi, imetoka moja kwenye bomba, zimeanguka 100 kwenye mchanga. Fashfashi kwenye bomba imetoka moja, zimeanguka 11 kwenye mchanga. Ndio tulivyo. Wataliana hawazaani, wanaendekeza tu ufuska, wanaingiliana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wanastarehe basi. Matokeo yake taifa lao linapungua watu. Ndani ya karne moja ijayo, wakifanya mchezo, taifa limesambaratika, hakutakuwa na taifa la Wataliana. Tumefahamiana vizuri hapo? Na taifa lilikuwa linatisha kwa ongezeko la watu lilikuwa China, wamefikia robo ya dunia. Yaani dunia yote ukigawa mafungu manne, fungu moja mpe China kwanza ende zake, halafu mafungu matatu tukae sisi tunagawana vipi? Jamaa yule alivyo. Na yeye sasa kazuia, akasema ukishazaa mtoto mmoja ufunge. Kasema kwa muda tusije tukafika tukawa nusu. Maanake kweli kama wao ni robo ya dunia, halafu assume kwamba kila mmoja kazaa mtu mmoja, sio shakuwa robo mbili. Sasa robo mbili sio shakuwa nusu tayari. Kwa hivyo at loggerheads, ukimweka Mtaliana huku ukamweka Mchina huku ukawalinganisha, utaona Mchina anakwenda juu kwa idadi, Mtaliana anakwenda chini kwa idadi. Tumefahamiana? Alafu sisi wengine tuko kati na kati. Tumeingia kwenye mambo ya uchumi kidogo na mambo ya dunia, turudi kwenye somo. Fandhur kaifa kana aqibatu mukadhibin, tizama vipi ilikuwa hatma ya watu waliokadhibisha, waliowapinga mitume na ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anatupeleka kwenye tukio kubwa la kihistoria, tuliguse kwa sababu linahusiana sana na maudhui aliyoisema. Wa idh qala Ibrahimu li abihi, na aliposema Ibrahimu kumwambia baba yake, wa qaumihi, na watu wake, innani, hakika mimi, baraun, niko mbali, mimma taabuduna, dhidi ya mnavyoviabudu, mimi na mambo mnaoabudu mbali mbali, siitaki shirki. Huyo Ibrahimu alayhi salam, baba wa tauhidi, abul anbiyai, baba wa manabii, mtu wa mwanzo aliyeanza mapambano ya ana kwa ana na watu wake katika jambo la kukataa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Si mchezo. Ndio maana Qur'ani inamtaja Ibrahim alayhi salam. Wa idh qala Ibrahimu, na aliposema Ibrahimu, li abihi, kumwambia baba yake. Baadhi ya ufasiri wanasema huyu sio baba yake mzazi, ni baba yake ami yake, baba yake mdogo aliyemlea, baadhi ya wafasiri. Lakini Qur'ani haijasema mahala popote kwamba si baba yake mzazi. Idh qala Ibrahimu li abihi Azara, alipomwambia baba yake anaitwa Azara. Wakasema tukifuata kwenye historia, Ibrahim baba yake si Azara, baba yake ni mwingine, kwa hivyo ni baba yake mdogo. Lakini haya ni mambo ya kutafuta kwenye tafsiri. Hapa Qur'ani imesema baba yake, ikiwa baba yake mzazi, ikiwa baba yake mdogo mkubwa aliyemlea, kwa vyovyote ni mtu anayempa heshima ya ubaba. Tumefahamiana? Na hakuna mjadala mkubwa sana, kwani ikiwa baba yake mzazi ndio nini? Haiwezekani kuwa baba yake awe kafiri. Kwani Nuhu wanawe, mkewe, kwani Firauni na bibi Asia? La kuwa mtu jamaa yake wa karibu alafu asiwe muumini wala si kikwazo katika mapambano ya dini. Mambo hayo yapo. Kwani ami yake Mtume Abu Lahab, tena Qur'ani imesema kaangamia kabisa, tabbat yada Abi Lahabin. Kwa hivyo si tatizo kusema oh, alikuwa baba yake, sio alikuwa ami yake. Muhimu uthibitisho kwamba ni baba yake mzazi au ami yake. Kwa dhahiri ya Qur'ani haisemi kwamba ni baba yake mdogo. Idh qala Ibrahimu li abihi, basi tumefahamiana. Ingawa katika neno abi kwenye lugha ya Kiarabu linawezekana kuwa baba yake mdogo au baba yake mzazi, lakini hapa hakuna kinachobainisha kuwa ni baba yake mdogo, na dhahiri ya neno inakuwa ni baba yake mzazi. Tumefahamiana? Kwani wewe nikikukuta mahala ukasema huyu baba yangu, halafu basi mimi nichukulie vipi? Nichukulie kwamba baba yako mzazi au nichukulie baba yako mdogo? Kwa kusema baba yangu utachukulia baba yako mzazi, mpaka unaambie baba yangu mdogo, ufafanue. Kama ukufafanua mimi nachukua pale pale. Au yale mambo ya kwetu, umepatana na mwanamke akasema huyu mke wangu, mimi nitachukua umemuoa, kumbe pengine binti yako, mnataniana tu. Hii ipo bado siku hizi au imekufa hii? Ipo mpaka leo, wasema huyu mke wangu.
Sasa mimi nitachukulia mke wako mpaka useme bwana wewe utani huyu mke wa mtu bwana eh? Ile hii irudi kwa Ibrahim au irudi kwa abi? Hii ya mwanzo, idh qala Ibrahimu li abihi, aliposema Ibrahim kumwambia baba yake, ile hii ni ya Ibrahimu. Wa qaumihi, na watu wake Ibrahim au watu wa baba yake. Ndo yale nilosema siku moja, shekhe kati ya udhu anakwenda msikitini, kapita mbwa karamba mguu wake. Je, shekhe udhu anao? Shekhe kati ya udhu anakwenda msikitini, kapita mbwa karamba mguu wake. Je, shekhe udhu anao? Mbwa karamba mguu wake, sio karamba mguu wa shekhe. Kapita mbwa karamba mguu wake, yule mbwa. Shekhe udhu anao kule? Unaona kitu sentence ilivyokaa, shekhe kati ya udhu anakwenda msikitini, kapita mbwa karamba mguu wake. Mguu wa nani? Wa mbwa au wa shekhe? Kama wa mbwa, shekhe endelee tu. Dhamiri hizi, ilmu dhamairi na marjau dhamairi, inaweza kuleta utata mkubwa. Juma baba yake juzi mkewe kafa. Juma baba yake juzi mkewe kafa. Mke wa nani alokufa? Mke wa babake Juma au mke wa Juma alokufa? Samahani bwana Juma, anatoa mfano tu eh? Juma baba yake mkewe juzi kafa. Sasa mke wa nani? Wa baba. Ndo akrabu madhkuri, aliyetajwa karibu ndo anayerudiwa na dhamiri katika lugha ya Kiarabu. Na hapa aliyetaja karibu ni nani? Abihi. Ibrahim yuko nyuma huku. Idh qala li abihi wa qaumihi wa qaumi abihi, na kaumu ya babake. Na vile vile ukisema kaumu ya Ibrahim halijawa tatizo kubwa, lakini kwa dhamiri bora kusema kaumu ya baba yake. Alimwambia baba yake na kaumu yake huyo baba yake. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Lakini usema alimwambia baba yake na kaumu ya Ibrahim haliwi tatizo kubwa, lakini itapendeza alimwambia baba yake na kaumu ya baba yake. Ile hii irudi kwenye abi, isirudi kwenye Ibrahim. Tumefahamiana eh? Tunatia kidogo ubishi wa kinahau kidogo eh? Wewe unaitwa ubishi wa kinahau. Haya basi, aliposema kumwambia baba yake na watu wa baba yake, innani, hakika mimi, baraun, niko mbali, mimma, dhidi ya kile ambacho taabudun, mnakiabudu. Mimi niko mbali, mimi ni mbali kabisa na kile mnachokiabudu. Na akusema bariun, kasema baraun, mimi ni mbali. Angesema bariun, niko mbali, akasema mimi ni mbali. Hii ni mubalagha, yani mie na mnachokiabudu ni vitu mbali mbali mbali. Yani kasema kwa maneno mazito zaidi, kama vile ukiulizwa wewe na yule vipi? Sasa mimi na yule mbali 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 mbali, maana yake nini? Kwamba hatuchanganyiki kabisa. Kiswahili cha bongo, mimi na yule hatuwivi hata kwa magadi. Yani ukinichanganya mimi na yeye tukatua pamoja hatuwivi hata ukitia na magadi juu. Kwa hivyo mimi siwivi na hivi mnavyoviabudu dhidi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana eh? Hakika mimi ni mbali kabisa dhidi ya vile mnavyoviabudu nyinyi, ila isipokuwa alladhi, yule ambaye fatarani, kanianzisha. Fatara, kanianzisha, ndio manake ya pili kaniumba, lakini maana mwanzo kanianzisha. Fatira samawati, mwanzilishi wa mbingu, wal ardhi, na ardhi. Fatara ni kuanzisha, yani mimi sikuwepo na sikuwa lolote, ye Mwenyezi Mungu ndo kanianzisha mimi nikawepo, kaniumba. Fa innahu sayahdini, basi hakika yeye ataniongoza mimi, sina shaka yeye ataniongoza. Na hapa inaonesha wazi kuwa ukishamwamini Mwenyezi Mungu, muongozo wa namna gani umwabudu, namna gani umtetee, namna gani umwelezee, aulete yeye. Wewe ushamjua, ushamwamini, usubiri muongozo kutoka kwake. Ndio maana tunaomba siku zote, ihdina siratal mustaqima, tuongoze njia iliyo nyoka, kwa sisi wenyewe hatuwezi kujiongoza mpaka tuletewe muongozo, kwa sababu dunia hii si mali yetu na sisi wenyewe hatujimiliki, tumeumbwa, kila kitu kaweka yeye, basi atuambie namna gani tutumie. Ni sawa na mtu sasa akakuchukua akakuingiza kwenye nini, kwenye flat yake, ina vitu, ina maskrini ungo, sio ni bwana, kaa humu kwa mwezi mmoja. Unaambia subiri bwana, ehe, ili dude linawashwa vipi?
Unawasha hapa, remote hapa, na ile asili inawashwa wapi? Hapa. Unazima wapi? Hapa. Kuka, ujue namna ya kutumia vile vitu. Sasa Mwenyezi Mungu katuleta duniani, kila kitu kaingiza yeye, tumevikuta. Kwa hivyo namna ya kuvitumia atuongoze nani? Yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akasema sayahdini, ataniongoza. Na hii imeondolewa ya ulmutakallim, sayahdini, alafu ikabakishwa kisra tu, sayahdin. Kwa hivyo ukisimama utasimamia kwa sekna, lakini ina kisra kama zilivyo nyingine hizo zinafuata, unasimamia kwa sekna. Wajaalaha kalimatan baqiyatan, na akalifanya hilo kuwa neno lenye kubaki, fi aqibihi, baada yake. Akalifanya hilo kuwa neno lenye kubaki baada yake. Sentensi hii ina tawili, manake akaweka jambo ndani ya moyo wake kwamba mimi sikubaliani na mnavyoviabudu, na uko mbele nitafanya jambo kukuthibitishieni kwa hii si miungu. Akawa na mawazo ndani ya kichwa chake afanye nini mpaka kuwathibitishia kiakili kuwa ile si miungu. Ndo akalifanya kuwa neno lenye kubaki baada yake, yaani kwa maana akaweka kitu katika moyo wake kuwa mimi nitashughulikia haya wanaoabudu dhidi ya Mwenyezi Mungu mpaka niwabainishie kuwa haya hayastahili kuabudiwa. Inaitwa kalimatun baqiya hiyo. Liko jambo unaliweka moyoni, utakuja kulithibitisha iko siku. Na ndo yale aliyoyafanya Nabii Ibrahim kama ilivyoelezwa katika suratu Safati, na mahala pengine, lakini zaidi kwenye Safati, kwamba akachukua shoka akafanyaje? Akayavunja vunja yale masanamu, alafu akaliweka shoka kwenye lile sanamu kubwa. Waliporudi wakasema, nani kafanya haya? Akaambia mkubwa wao, muulizeni, si mnamuona na shoka begani? Kawapelekesha kweli. Wakageuka, wewe vipi bwana, unatuchezea akili zetu? Wewe si unajua kwa haya hayatamki wala hayashuhudii wala hajui kinachotendeka. Akaambia basi kwa nini mnayaabudu siku zote? Ndio alitaka kuwafahamisha kwa hoja zote haieleweki, akaona wapeleke kwenye vitendo, akawapeleka kwenye vitendo. Wakakasirika kweli, ndio akaja na mkakati wa kumtia kwenye moto. Sasa lile ndo kalimatan baqiya, yani mkakati wa kuwafundisha wale kwa namna ambayo akili zao zitawasuta, ndio linaitwa kalimatun baqiya hilo, yani neno lenye kubaki baada yake, fi aqibihi, baada yake, kwamba atawafanyia kazi hawa ili waweze kushindwa kutoa hoja. Sasa itabaki tu wanataka hawataki, wanaamini hawaamini, halo ni juu yao, lakini yeye mwenyewe kesha wawekea mkakati. La'allahum yarji'una, ili wapate kurudi, ili wapate kurudi kwa Mwenyezi Mungu, ili wapate kurudi kwenye akili zao, watafakari tena kwamba wanachofanya sicho, wanachoabudu hakitakiwi, ili wapate kurudi, warudi kuzitumia akili zao, warudi kwa Mwenyezi Mungu wa haki mmoja asiyeonekana, ndio yarjiuna, ili wapate kurudi. Kwa hivyo wakati mwingine unafanya kazi ya dawa kuwarudisha watu kwenye mstari. Kwa hivyo unawafanyia jambo ili wafahamu, ili waweze kurudi kwenye nini? Kwenye mstari. Tufike hapa, tunatoa nafasi ya maswali kama yapo mawili au matatu. Naam Sayyid. Wa alaikumus salam.
Sasa ikiwa mtu ameshaachiwa huo urithi wa uganga na ndo njia iliyompatia kupata riziki yeye na familia yake, kuna njia ya kuifanya ikawa hii kazi ya halali, lakini kulikuwa kuna hekima gani pia kwa wale watu wema wa zamani wakawa wanaamiliana pengine kindoa na watu waovu pia?
Sawa, huo ni mtihani ati ndio tumesema, mbona baba yako kama alikuwa baradhuli, we hutaki kuachiwa kazi hiyo?
Ndio ishamkuta.
Ehe, sasa ni kuacha tu, ni kuacha tu, madhali ni jambo baya. Usitoe kisingizio umeachiwa tena nitafanya nini? Acha tu. Kama alikuwa anauza bangi, acha. Kama anauza pombe, acha. Kama anafanya uganga, acha. Ni kuacha tu. Sasa ule moyo wa kuacha ndio tatizo, mgumu sana kuupata, hasa inapokuwa njia za maisha ni rahisi. Kakaa mara kaja kuku mweusi, mara kuku mweupe, mara kaletewa njiwa, mara imekuja halua, mara imekuja visenti kutoka Arabuni.
Na mara nyingi tena mtu wa vile anakuwa kakaa kitako hajitumi. Mimi nimegombana na ami yangu mmoja kisha kufa. Mmoja katika ndugu zake babangu mimi alikuwa naye mtu wa hivyo. Kila ukisema naye asema wewe hutaki kuurithi, sisi tumeurithi. Acheni, tutapata tabu halafu siku ya kiyama mtatukuta wanazuoni ala manabira min nurin, mnatujia nitetee ami, ami nitetee. Ah, wapi? Keli kankuja, keli kankwenda, wapi? Hatufiki huko. Hatuwezi kukutetea wakati unamshirikisha nani? Unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Ni kuacha tu, hakuna dawa nyingine yote wala hakuna kisingizio chengine chochote. Moja kwa moja ni kuacha. Sasa moyo wa kuacha vipi unamsaidia, unamtoa? Kama hana kazi nyingine na kazoea ile, lazima mumtafutie la kufanya. Sawa, mnaweza mkamweka dukani akauza, mnaweza mkamfundisha kazi ya mkono kama anaweza, mnaweza mkamwekea mradi, lakini kama mna nia kumtoa hamkosi la kumfanyia atoke pale, na kama kweli mwenyewe kakusudia kutoka. Swali lako la pili lilikuwa nini?
Nilikuwa nataka kujua hekima ya watu wema wa zamani, kwa nini wakawa wanaamiliana mpaka kindoa na wale watu waovu, mfano kama kumwangalia Firauni, Nabii Luti labda.
Kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hakuna sheria ya kukataza kumwoa mtu wa dini nyingine. Kwa hivyo mtu anabaki na dini yake na yule mwingine na dini yake. Lakini Uislamu umefika mahala umekataza, wala tankihu almushrikati hatta yu'minna, na kule wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu, msiwaozeshe wanaume makafiri mpaka waamini, na huku msiwaoe wanawake makafiri mpaka waamini. Katika Uislamu imekatazwa, lakini huko nyuma haikuwa hivyo, ilikuwa ruhusa, kila mtu na imani yake. Ndio maana kule walifuata, baada ya hawa wakaacha. Twende jengine. Anza wewe, anza tu.
Njama lakini
Lete kwenye mada kwanza.
Ila ni jambo hilo la mambo ya waganga hayo. Mimi na mwaka 16 na mimi nilikataa mtihani huo huo. Sasa mwaka 16 mpaka leo nateswa.
Jadi moja mimi na wewe.
Yaani kuna wadudu wanatesa, hata ukaenda kufanya visomo basi yule mtu anafuatwa huko anakwenda kuteswa naye pia. Sasa ni msimamo tu, mtu asimame nao katika kumtegemea Mwenyezi Mungu basi.
Ndio, alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi na madude yananisumbua naanguka. Mwenye Bulughul Marami pia kaitaja hadithi. Niombee Mungu. Akasema ukitaka nitakuombea Mungu, na ukitaka utasubiri. Ukisubiri na matatizo haya utapata pepo, thawabu zake nyingi sana. Lakini ukitaka yaondoke, nitakuombea Mungu yaondoke. Akasema mimi ninachokataa nikianguka nakaa wazi nakashifika. Akamwambia basi nitakuombea usikashifike tu. Kwa yule mwanamke akakubali aendelee nayo yale yamsumbue, lakini asikashifike ili apate thawabu. Ngumu kweli hiyo. Nakupeni mfano wangu binafsi. Mimi nimeumwa muda mrefu, na wengi wameniambia nimefanyiwa mambo ya kishirikina. Nimehangaika na matibabu lakini nikaambiwa umefanyiwa mambo ya kishirikina. Na nikawa naoneshewa vidole kwamba nilipingana na wanasiasa wakubwa, na hao ni watu wa waganga, wamenipiga ndumba. Kwa hivyo dawa yake na mie nende huko huko nikaungame. Jamani wavyele, nimekuja chonde chonde, tusameheane. Mmenitandika basi, nimetubu, nimekoma, sirudii tena. Wataniachia. Nikasema sendingo, nife nitakufa hivi hivi, kama ndio kweli, kama si kweli, sendingo. Na mpaka leo sijaupeleka mguu popote. Na hivi mnaniona kila siku nazidi kuimarika, kesho kutwa naposa mwari kwa taarifa yenu. Sasa wakati mwingine kupambana, ikishakuwa mie shekhe nionekane tena ndo nakwenda kwa waganga, kaja mwenyewe Matomola, kaja mwenyewe napigwa tunguli, nazungushiwa kuku na jamani he, shekhe mzima hapo, hawa watu wa kawaida watakuwa vipi? SHK Msabbah unamwona watu wa mawaidha yule mwenyewe kenda kwa waganga kutibiwa, haya itakuwa balaa. Nani atakuwa kigezo? Hakutakuwa na kigezo.
Na siku ya Kiyama sisi wanazuoni tunaambiwa innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama, ndio tutakaulizwa kwanza, kwa nini ulikwenda pale ukawekwa kitako wewe kwenye kigoda kile? Utajibu nini kwa Mwenyezi Mungu? Nisema kama nikufa na nife, siendi kwa mganga. Tafanya matibabu ninayoyajua mie ya hospitali, dua, mitishamba ninayoifahamu mimi nitafanya. Nitakayoshauriwa nitayapima. Nimeshauriwa ya kufanya nimefanya. Matumizi ya chumvi ya Haidarani, ya Mwambani, matumizi ya asali, matumizi ya hiki na kile nimefanya. Lakini hayo mengine hapana. Tukiyumba sisi balaa ndo yale ya kwamba nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Lakini chumvi ikichacha itiwe nini ili ikolee? Itupwe tu. Sasa sisi chumvi ndo tushachacha, tunatupwa tu. Mwanazuoni akiharibika hana faida. Umma ukiharibika utengenezwa na mwanachuoni. Mwanachuoni akiharibika je? Haya, twende. Ngoja, kuna swali hapa. Naam.
Nilikuwa nataka kuuliza kuhusiana na hawa wavutaji wa sigara na swala, sijui wao wana malipo gani kwa Mungu wao, au swala yao inakuwepo au haikuwepo?
Swala kuvuta sigara limekuwa na mjadala kwa wanazuoni mrefu, lakini wote wamekubaliana kuwa haifai kuvuta sigara. Wote haifai kuvuta sigara. Lakini ukishavuta sigara utakuwa umefanya kosa la kiwango gani? Kiwango cha haramu kama ulivyovuta bangi ukanywa pombe, au kiwango cha makruhu? Hapa ndio walipovutana. Wanazuoni wengi wa kisasa wanasema ni haramu hasa moja kwa moja kuvuta sigara. Lakini wanazuoni wa zamani wengi walisema kuvuta sigara ni makruhu, lakini si kwamba inaruhusiwa, ni karaha, haijafikia kwenye haramu. Wale wa zamani wamesema, wa sasa wamefutu kuwa ni haramu. Na kiafya imebainika wazi kwa sigara ina madhara makubwa sana kwa afya ya binadamu, hilo halina shaka yote. Suala lipo kwenye kumpa dhamana mvutaji wa sigara ya kidini, kwamba je, mvutaji wa sigara anaweza kuwa imamu, anaweza kuwa mwadhini, au anaweza kuwa shekhe kama mimi anatoa mawaidha alafu akitoka nje anawasha nyota moja hivi anapiga. Pia kwa sasa taasisi nyingi za Kiislamu zimeweka kanuni ya kwamba mvutaji wa sigara hawamwamini kuwa imamu, hawamwamini kuwa shekhe, hawamwamini kuwa kadhi, hawamwamini kuwa mufti. Aache nidhamu hiyo, na mimi naiunga mkono. Ukitaka kubeba dhamana ya kidini, mambo ya sigara achana nayo, hayafai.
Mfano pia ugoro.
Sasa wewe umeuliza sigara, sasa unauliza la ugoro, tutalijibu wakati mwingine kule.
Sasa ikiwa sisi msikitini kwetu tunaswalisha na huyu mganga, sisi maamuma tufanye vipi? Tufanyeje?
Nini?
Swala zetu hazina tatizo ikiwa imamu wetu ndo kazi yake ndo mganga.
Acheni kusali nyuma yake, tafuta msikiti mwingine, kwani misikiti imekwisha? Mimi nikijua kuwa huyu ni mganga wa kienyeji simfati, nataka nikwambie, nikijua. Kama sijui na kama ndo nishafunga sala nikajua, nakata na sali munfarida mle mle ndani, nafunga peke yangu, na kwenda songo mbingo yena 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 yena, na kwenda kivyangu. Umenifahamu? Nikigundua anayenisalisha ni baradhuli, wanampumulia watu kisogoni, simfati. Hata nikifunga sala nasali peke yangu. Umenielewa? Ugoro na sigara hukumu yake yote moja. Wako waliosema makruhu, wako waliosema haramu, lakini tukitaka kumpa dhamana ya kidini, anayetumia tumbaku pia hafai kubeba dhamana ya kidini kama ilivyokuwa mtumiaji wa sigara. Swali jingine kama lipo? Kwa leo tumemaliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.